Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Senyamule leo ameongoza kikao cha kufunga mwaka cha kamati ya ushauri wa mkoa RCC kwa ajili ya tathmini ya utendaji kazi wa watendaji wa mkoa wa Dodoma.
Kikao hicho ambacho kimewakutanisha wakuu wa wilaya zote za mkoa wa Dodoma, wakurugenzi pamoja na watendaji wengine, kimefanyika katika ofisi ya mkoa wa Dodoma, ambapo kwa kuanza Mheshimiwa Rosemary amewasisitiza watendaji hao kusimamia ipasavyo suala la usafi wa mazingira katika maeneo yao.
Lakini swala la usafi wa mazingira pia nilisisitize. Tumehimizwa sana. Lakini mara nyingi watu wamekuwa hapa jiji amekuwa wakihangaika sana katikati ya mji hapa. Lakini jiji ni pamoja na njia unapoenda huko unatoka katikati ya mji Mpunguzi ni jiji sijui na wapi. Lakini mawilayani pia tukija bado usafi wa mazingira ni shida. Mimi niagize kama una miti kwenye wilaya yako katafute miti kwenye wilaya nyingine. Tafuta ilikooteshwa, mvua zimeanza, tupande miti. Lakini tunategemea wiki hii yote hadi kabla ya mwisho wa mwaka huu sauti za watu kukumbushana kupanda miti zitakuwa ni kubwa, kwa sababu watu walikuwa wanasema tunangoja mvua, tunangoja mvua. Sasa mvua zimeanza, tuanze kuona hiyo shime, tuanze kuona watu wakipanda miti, wakikumbushwa wale wanaopanda majumbani na maeneo mengine.
Aidha, Mheshimiwa Rosemary amewataka watendaji hao katika halmashauri zote za mkoa wa Dodoma kuhakikisha wanaboresha swala la elimu na huduma ya maji katika maeneo yao.
Lakini kuna swala la miradi, hapa kuna miradi ya afya, zahanati, wenzetu wakatuwekea kwenye mafungu, sina hakika ngapi zimekamilika, ngapi hazijakamilika. Lakini ukienda kwenye elimu kulikuwa na uwazi. Kuna miradi hii ya mwisho ambayo tumeambiwa madarasa 18 bado yako kwenye upauaji na madarasa 88 yako kwenye umaliziaji. Ndugu zangu, sasa hili watu wazima hawatakiwi kufuatiliwa mgongoni. Amesema katibu tawala, ukiacha kwa nini ngazi yetu tuliko hapa, hakuna anayetakiwa kukaa anaamrishwa, anasimamiwa, hakuna. Hakuna. Sasa ukiona mtu anataka tena msimamie, ni mkurugenzi, ana wadau, ana watumishi si 500, 1000 chini yake 2000, kidogo unaweka maswali.
Baadhi ya wajumbe kwenye kikao hicho nao walipata nafasi ya kuchangia, akiwemo Spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Ndugai.
Lakini hapa kwenye elimu nianzie kwa kuwasifu sana Bahi na kuwapongeza Bahi, ongereni sana. Japo mlipofikia sasa pa asilimia 95.88 sijui nukta ngapi ile, kwanza kumaintain hapo ni mtihani. Maana hiyo ni score yani iko pale juu kabisa. Kwa hiyo mna mtihani wa kumaintain, lakini tuseme ukweli, Chemba na Kondoa kimkoa tuna kazi ya kufanya.
Bajeti zilizotengwa na kutolewa na halmashauri kwa ajili ya shughuli za usafi. Halmashauri zote huwa zinatenga hiyo bajeti kwa ajili ya mazingira, lakini sasa shida inayokuwepo kwamba zinazotolewa sasa kwa ajili ya utekelezaji wa hizo shughuli zinakuwa ni kidogo sana ukilinganisha na bajeti ilivyowekwa.
Fred Cheti, Dodoma TV.
Dodoma TV tunasema asante.